Nimezipata taarifa hizo za mateso ya watu wetu wanapokwenda nje ya nchi kwa kazi tofauti tofauti. Wengine wakifika kule wananyang'anywa pasipoti zao, wanatumikishwa kitumwa, wengine wananyanyaswa kikatili, lakini na wengine wanalazimishwa kuelekea kwenye mielekeo ambayo hawakuwa na nia nayo. Kwa maana hiyo, tumefanya mawasiliano wizara zote zinazohusika na tumekubaliana kuchukua hatua kila moja kwenye wizara yake. Sisi kwenye wizara yetu nitoe tamko na kuelekeza kwamba nasimamisha utoaji wa passport za jumla za makundi ya vijana ambao wamekuwa wakikutana na mikasa hiyo ya kunyanyaswa, kutumikishwa, kuteswa kikatili na wengine kuwekwa bondi. Tunasimamisha mpaka pale tutakapokuwa tumeweka utaratibu ulio rasmi na utaratibu ulio mzuri kati ya sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya nchi husika ambako kutakuwa na mahitaji ya aina hiyo. Mfano mzuri, Kenya ilipohitaji madaktari walitumia utaratibu ulio rasmi kuomba madaktari. Na ndugu zetu, mtuelewe vizuri na muelezee vizuri wa Tanzania matatizo wanayoyapata vijana wetu kwa kisingizio cha kutafutiwa kazi nje ya nchi ni makubwa mno. Ninyi ni mashahidi kwa sababu ni waandishi, mara nyingi mnakuwepo kwenye vyanzo mbalimbali vya habari zikiwepo social media. Tumeona vijana wakiwa wamefungwa miguu juu, vichwa chini, wamefungwa mikono yote, wakitandikwa viboko kwa madai ya kwamba miongoni mwao kuna aliyewapeleka akiwaambia kwamba twendeni, kuna kazi nzuri tutaenda kufanya. Lakini wakifika kule wanawekwa rehani kwamba hawataondolewa pale walipo mpaka pale watakapo wale wenzao waliowaweka rehani watakapokuwa wameshalipa fedha hizo, zikiwemo fedha za madawa ya kulevya. Lakini la pili, pia wapo raia wanaoingia kwa makundi nchini kwetu, na wale wanaowaleta wanatumia sababu tofauti wanapowaleta, na wanapoingia wanawafanyisha shughuli tofauti na walizoombea vibali. Kwa ujumla niseme watu wote wanaoomba vibali na baadaye wakatumia vibali hivyo tofauti ama wakafanya majukumu tofauti na walioombea vibali, wanavunja sheria na watafika kwenye mkono wa sheria. Lakini kwa wale ambao ni maalum ambao tumeshapata mifano yao, kuna baadhi ya taasisi na zote tunaendelea kufuatilia usajili wao. Tutakaa kama jopo, wizara zote zinazohusika na usajili wao na zinazohusika na usimamizi wa kazi zao, kuangalia kama bado wanaendelea kustahili kuwepo. Wamekuwa wakiita watu kutoka mataifa mbalimbali, na wakija hapa wanawafanyisha shughuli tofauti na zile walizopewa vibali vyao vya raia hao kuingia ndani ya nchi. Mifano, na kitu kimoja hapa kinaitwa Mujira. Hii Kiswahili chake cha Kinyiramba ni ngumu kutaja. Mujira. Watu hawa wanakusanya watu kutoka mataifa tofauti tofauti, Wanapoomba vibali hawaombi vibali vya yale wanayoyafanya. Imetengeneza tatizo kwenye jamii yetu, imetengeneza tatizo kwenye imani za baadhi ya Watanzania wenzetu, imeenda kinyume na maadili yetu, lakini kwetu kama wizara imeenda kinyume na vibali walivyoombea watu hao kuingia. Watu hawa kwanza, kwa sababu wanasikia, kwa sababu watasikia, naelekeza leo leo hii waripoti kwa kamishna wa mipaka na kamishna wa vibali, na waelezee kwa idadi zile tulizonazo za watu ambao walichukua vibali kwa lengo tofauti na walipowaleta hao watu wamewafanyisha shughuli tofauti. Na kama hawataripoti leo, kesho wasakwe popote pale walipo na wakamatwe ili waweze kufika mikono ya sheria.